Hapa tuko studio ya Winnipeg Swahili TV na tunaangalia juu ya maisha ya Canada, namna gani wa ndugu zetu waliofika hapa Canada na dunia nzima waliacha kwao wanaendelea vipi. Kwa hiyo studio yetu huwa inapokea kila mtu kila siku ili alete maoni na mawazo namna gani tunaweza change kwetu na maisha yanaendelea vipi. Asanteni. Atakayewapokea ni yeye mwenyewe tu.
Na ndio ninakuletea ujumbe wa siku ya leo unaitwa Altar for Altar, yaani madhabahu, vita ya madhabahu kwa madhabahu. Vita ya madhabahu kwa madhabahu ni mtu kuinua madhabahu yake na wewe unainua yako. Wakiinuka kukupiga kwa nguvu ya madhabahu zao, na wewe unainua madhabahu ya Mungu wako, naye Mungu wako anainuka anawatawanya maadui zako. Maandiko yamezungumza habari ya Dagoni. Maandiko yanasema Wafilisti walichukua sanduku la Mungu wa Israeli, maana waliona Mungu wa Israeli akianza kupigana vita, Waisraeli huwa wanashinda, na wakawa wanashangaa, mbona Israeli huwa wanashinda vita kwa haraka? Kwani huwa kunaendaje kwa maisha yao? Sasa miungu yao itakuinamia, sisi tukienda kupigana hatushindi, lakini Israeli akipigana anashinda vita.
Mbona wao hushinda katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai? Na leo ndio nimekuja na
Na ujumbe mzito unaozungumzia altar for altar, yaani adui akiinua madhabahu yake na wewe unainua yako. Wakienda wakachinjia miungu yao kwa madhabahu zao, na wewe unakuja unachinja, unakuja unaleta dhabihu, unaletea kuhani wako kwa madhabahu. Wakienda kuleweshwa kwa kuinywa damu ili wapate nguvu ya kupigana na Mkristo ama kupigana na familia yako, na sisi tunakuja kwa madhabahu, tunachukua mwili wa Kristo na tunakula Holy Communion na tunakunywa damu, tunapambana, yaani altar for altar. Wakiinuka tunainuka, wakisimama tunasimama, wakijenga madhabahu na sisi tunajenga madhabahu yetu, wakilala usiku wakiroga na sisi tunalala kanisani tukiomba. I tell you the truth, Biblia inasema our God is a man of war. He knows how to fight our battle. Hii vita ya madhabahu kwa madhabahu, lazima ujifundishe kuinua madhabahu yako, ile itakupigania. Leo nasikia nikueleze what is altar. Madhabahu ni nini? What is an altar? Point number one, an altar is a place where you, na utaelewa kuna tofauti ya kupigana vita. Nimesema point number 2, an altar is a place of spiritual encounter. Walawi, mambo ya Walawi chapter number 6 and verse 12. Biblia inasema, na hapo madhabahuni moto wa madhabahu utatunzwa uwake daima, ili wakati nitainuka nikuje kukutana na mwanadamu, moto wa madhabahu kama hautazimika, utukufu wangu utakaa kwa madhabahu. Madhabahu zinakosa uwepo wa Bwana kwa sababu moto wa madhabahuni ulizimika. Anytime moto wa madhabahu yako umezimika, utukufu wa Mungu unaondoka automatically. Kile kitafanya miracles, miujiza, ishara na maajabu haitatendeka kwa madhabahu ni kwa sababu moto wa madhabahu umezimika. Na kuchallenge mahali popote ulipo, anza kujifunza kuwakisha moto wa madhabahu. Madhabahu yako isizimike moto. Make sure dhabihu zako zina maintain moto wa madhabahuni kuwaka. Na hii ndio siri ya mtu alikuwa anaitwa nani? Kaini na Abeli. Dhabihu zao ndio zilidetermine Mungu atashuka na aje. Maandiko yanasema wakati walienda kutoa dhabihu zao kwa madhabahu, Kaini akatoa yake ikakataliwa, ya Abeli akaitoa ikakubalika. Haleluya! Na kile kilifanya Abeli akafaulu ni kwa sababu aliangalia the best. Unajua hata wakati Mungu anasema ya kwamba mimi nitabariki kazi ya mikono yenu, Na anasema Deuteronomy, utamkumbuka Bwana Mungu wako, Deuteronomy 8:18, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana yeye ndiye awapae nguvu ya kupata utajiri. Hii inakwambiaje? Ya kwamba kama Mungu amekubariki, usisahau kumtolea dhabihu. Dhabihu zako ndizo huwa zina maintain moto wa madhabahu yako kuwaka. And the altar that you raised, the altar that madhabahu yenye umejenga, God of your altar will fight your battles. Huwezi piganiwa na madhabahu ya jirani. Ile madhabahu umemuinulia Mungu, Mungu wa hiyo madhabahu ndiye atapigana vita vyako. Thank you, Holy Spirit of God. Mungu hakumwambia tu atoe tu dhabihu yoyote, alimwambia make sure umechukua dhabihu ya ng'ombe wa miaka 7. Kwa nini akapewa nafasi? Kwa nini anaambiwa si ng'ombe tu, awe amefikisha miaka 7? Kwa sababu hapa kwa vita ya madhabahu, kama kuna mtu amegharamika na akatoa dhabihu fulani, ameinua madhabahu na akatoa dhabihu fulani ya kukuteka nyara, wewe usipoinua madhabahu yako ya kukupigania, wale watu watakuwataki na watakuweza. Na hapa ndipo kuna siri yenye imejificha. Hapo ndipo utaona watu wengi wanaokoka lakini maisha haibadiliki. Unapigana vita, unajaribu kwenda kanisa, unaombewa, unaenda fasting, unakuja unakuta mambo haibadiliki, kwa sababu vita unayoipitia kuna madhabahu iliinuliwa mahali, na hiyo madhabahu ndio inapigana na maisha yako. Hii ndio inaitwa altar for altar. Wakiinua yao unainua yako, wakitoa dhabihu zao na wewe unatoa dhabihu kwa Mungu wako. Wakati wanajaribu kuinuka wakupige, na wewe unasimama kwa madhabahu yako na mnaongeleshana. Altar for altar, sacrifice versus sacrifice. Oh, thank you Holy Spirit of God. Na hapo ndipo Wafilisti walijua Mungu wa Israeli ana nguvu. Wakaenda wakachukua sanduku la agano wa Mungu wa Israeli, wakaiba siri yao. Maandiko yanasema walipokuja hawakujua kuna mtaratara wa Mungu wa Israeli, walikipatapata. Maana walipoweka hapo, number 1, Mungu wa Israeli aliangusha Mungu wao kifundifundi na akamkata kichwa, akamkata vitanga. Na tangaza yeyote aliinua madhabahu yake ili apigane na maisha yako, na tangaza Mungu wako ainuke akate miungu yao vichwa. Hiyo miungu yao tunaikatakata vichwa katika jina la Yesu, kama vile Dagoni alianguka mbele ya Mungu wa Israeli, na sisi tunatangaza katika jina la Yesu, Mungu wako ainuke na awatawanye miungu yao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akishaingia tu hiyo miungu ingine inadisappear. Number 4, an altar is a designed place where sacrifices are made to a god or deity. Madhabahuni ni mahali ambapo pa kupeleka dhabihu kwa Mungu ama miungu. Na ndio ujumbe wetu ninauita madhabahu kwa madhabahu. Vita ya madhabahu huwa inahitaji wewe ujenge madhabahu. Kama kuna mtu alikufunga kiuchawi na akainua madhabahu ili apigane na wewe, unaweza ombewa na wahubiri kama 100 na tatizo lako haliondoki mpaka siku ile utajenga madhabahu ili madhabahu yako iinuke kuliko madhabahu zao, madhabahu yako ikonke madhabahu yao. Na ndio watu tunasema vita ya madhabahu. Mwanadamu kuingililia kwa vita ya madhabahu, hii inaitwa suicidal mission. Huwezi enda kupigana na miungu na wewe ni mwanadamu. Miungu inaongeleshana kwa miungu, altar for altar. Hapo ndipo Waefeso 6:12 inasema vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni dhidi, ni juu ya falme zenye mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi wa pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Yaani nasema ni juu ya majeshi wa pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Na ndio naona nimesema madhabahu ni mahali ambapo huwa wanadamu wanakuja kutolea Mungu wao ama miungu yao dhabihu. Na Mungu wa madhabahu, God of our altar, Huwa anaapia ama huwa ana react, yani anafanya kazi kulingana na nguvu ya dhabihu yako. Ndio naona hata katika kitabu cha Waamuzi utaona vile amri ya dhabihu imewekwa. Utaona Mungu akiongelesha nani? Akiongelesha mtumishi wake Gideoni. Waamuzi 6:25 anamwambia ya kwamba utabomoa madhabahu alionayo baba yako na unijengee madhabahu ingine na uchukue ng'ombe wa miaka 7. Si ng'ombe tu, lakini ng'ombe wa miaka 7. Point number 5. An altar is a place designed, separated, and consecrated for worship unto God. Madhabahuni ni mahali ambapo panakuanga pametegwa, pametengenezwa, pameidhinishwa, pametakaswa kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Na ndio unaona wale wachawi huwa wanashinda ama wanatushinda. Wanashinda ndoa za watu, wanaua ndoa za watu, wanabomoa biashara za watu, wanashika nyota za watu. Maana wao hujua wakienda kwa madhabahu zao, wakiita Mungu wao ataitika. Unajua kuna mahali Mungu hakuji haraka. Biblia inasema Mungu yuko kila mahali. Lakini kuna siri nataka nikupatie leo. Mungu yuko kila mahali, lakini kuna mahali akiitwa huwa anaitika kwa urahisi. Hiyo ndio siri ya madhabahu. Na wakati umeinua madhabahu yako, hata kama umeinua kwa nyumba, hata kama umeinua kwa kazi, hata kama umeinua kwa gari lako, mahali popote umeinua madhabahu, Mungu akiitwa huwa anaitika kwa urahisi. Na ndio tumesema ni mahali pametegwa, pameidhinishwa, pametakaswa, pametengenezwa kwa sababu ya ibada ya Mungu na kumtolea dhabihu. Thank you, Holy Spirit of God. Number 2, number 6, an altar is a place of refuge and comfort for the troubles of this world. An altar is a place of refuge and comfort from the troubles of this world. Hii dunia ina matatizo yake. Na tunapozungumzia madhabahu, madhabahu ni mahali ambapo pametengenezwa pawe mahali pa kimbilio, ni pahali pa kupata msaada, ni mahali pa kupumzishwa mizigo, ni mahali pa kuondolewa mateso. Ndio Yesu anasema, njooni kwangu enyi mliobeba mizigo mizito, nami nitawapumzisha.